Shalom shalom watoto wa Mungu, mimi ni Imani kwamba mahali mlipo mko fresh na mnaendelea poa, of course, right. Mimi naitwa Chiza the Gospel na hii ni Chris TV, na leo ni exclusive interviews ambayo nimepata nafasi kupiga story mbili tatu na mtumishi wa Mungu. Nadhani hamjamfahamu, lakini ikiwa kwamba wewe unapendelea sana kufuatilia game ya reggae flavor, reggae gospel, nadhani kwamba hii sura ambayo mgeni ambaye niko naye leo sio mgeni kwako. Mimi naitwa Chiza the Gospel na leo hii kwenye Chris TV Mama Sandra nipo naye. Shalom shalom mami.
Shalom.
Umeze neza?
Ndi sawa.
Mara nyingi sana kila tukionana tunapenda kuongea kwa Kirundi, lakini leo tutapiga story kwa Kiswahili.
Sawa.
Okay? Okay, mara nyingi nataka nifahamu ukishakutana na watu ambao ndio kwa mara ya kwanza kabisa wanakuona na wakufahamu kabisa, mara nyingi unapenda kujiintroduce jina lako namna gani?
Jina langu naitwa Igiraneza Sandra. Naishi Mgomere, niko mwimbaji. Naimba nyimbo za kusifu na kuabudu. Ndio.
Okay. Mara nyingi sana ukiamka asubuhi, vitu gani ambavyo unapenda kuvifikiria?
Naimba.
Why, kwani unaamka unaimba?
Napanga tena kazi za hiyo siku.
Mara nyingi siku yako huwa inaanza vipi na inaisha aje?
Siku yangu inaanza na makazi ya nyumbani.
Okay.
Nikiamka naanza kuimba, nikimaliza nachota maji, nakosha vyombo. Nikimaliza hiyo kazi napika, nikimaliza kupika naenda mrepetition kanisani. Ndio.
Okay, maisha yako yako vipi?
Yako sawa, namshukuru Mungu. Ndio.
Kwa kawaida unaweza kuzungumza maisha yako yako vipi kwa hao ambao wanakuangalia sasa hivi ndio wapate kuelewa vizuri. Sasa Sandra ni mtu aina gani?
Maisha yangu yako sawa, na tena maisha yangu ni mtu napenda kuimba.
Okay.
Sawa. Siwezi nikasema eti maisha yangu ni mabaya kwa sababu maisha yangu yako mikononi mwa Mungu. Ndio.
Ukiwa uko nyumbani unakuwa mtu wa aina gani?
Nakuwa tena niko naongea marafiki, nasoma neno, naomba.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ni mtoto wangapi kwenye familia ya watoto wangapi?
Mbili.
Uko mtoto wa pili. Na mlizaliwa familia mkuu wangapi?
Wanne, wanawake watatu na mwanaume mmoja.
Wanne. Na hao wote anayeimba ni wewe peke yako? Na hao wengine?
Wote wanaimba.
Oh. Okay. Asante sana. Okay, basi mimi nataka tufahamu kitu kutoka kwako. Unajua kwamba kuna mambo mengi ambayo sisi tulikuwa tunatamani tuyafahamu kutoka kwako, na ni maswali mengi ambayo tulikuwa tunajiuliza vichwani vyetu, ha? Kwa sasa tulikuwa bado hatujapata mwafaka, lakini nadhani kwamba leo hii ndio mambo ambayo tutaelewa, makesio ambayo tulikuwa tuko nayo, nadhani kwamba leo tutaenda kupata majibu yake, si ndio? Basi mimi nataka kwanza nifahamu kutoka kwa upande wako. Sasa Sandra ni mwimbaji, okay, ambaye anaimba nyimbo za Injili na hauna muda mrefu tumekuona, sawa? Lakini mimi nataka nifahamu kwa sasa toka ulipoanzia na mpaka umefikia hapa, nataka nifahamu mafanikio ambayo sisi hatuyajui kutoka kwako.
So hama jewe ico novuga kuba ntanguye, novuga ngo gutangura kwanje sintanguye vuba, ariko natanguye kuva nkiri umwana muto.
Okay.
Ariko ibikorwa vyanje bitanguye kugaragara vuba nkuko bivuze. Rero je ndashima Imana kuba ndiko ndakora ico nahamagariwe, ico nahishuriwe, ndiko ndakorera mu muhamagaro wanje.
Okay.
Rero novuga ngo ico Imana igomba ku buzima bwanje nico ndindiriye ko inkoresha.
Okay.
Yego.
Okay, sawa. Basi toka nilipofuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube, niliona kwamba sasa Sandra kwenye ukurasa wake wa YouTube niliona nyimbo mbili tu ambazo umeposti kule. Sasa tufike sisi toka ulipoanzia ni hizo nyimbo mbili tu ambazo zipo huko, na kwa nini ziko hizo nyimbo mbili na kwa nini hautaki kuachia nyimbo mara nyingi sana?
Okay, hama ico novuga kuri ivyo mbajije. Jewe izo ndirimbo zibiri ziri kuri YouTube sizo mfise, sizo nahereyeko. Ndetse izo nahereyeko nkiri umwana, nkora n'abantu banyumvira ko nkora, ariko kubera ntari bwaronke iryo yerekwa ryagutse muri jewe, izo ndirimbo sinashobora kuzishira kuri YouTube. Ariko igihe nkoze indirimbo ririmba, naciye ntangura kugira iyerekwa ryo gushira kuri YouTube. Kandi ibikorwa si bibiri, hari izindi ziri muri studio nimirije gukorera amasanamu kugira ngo nazo nyene ndazitange zifashe imitima ya benshi. Yego.
Okay, Sule Ndimu, mchango wake mkubwa kwako ni nini?
Jewe urya anovuga ngo Yahagurutse mu gihe ciwe, ni Imana yamuhagurukije, kuko ubwanje nta bushobozi nari mfise, naco nari nishoboje, nari nabuze inzira. Yarankujije mu mutwe, aranyereka ati igikorwa ni iki, bisaba ko cifata mwuko. Ndamushimiye cyane kuko Imana imuhezagire.
Okay. Nataka nifahamu mara ya kwanza kabisa mlipokutana ilikuwaje?
Kugira ngo dushobore guhura, barandondeye bambwira yuko bariko bararondera abarinzi babiri mu ntara bashobora gusapotinga uririmba gospel n'uririmba indirimbo z'isi. Ndagirirwa ubwo buntu, barampitamwo mu baririmba gospel mu Rumonge. Ariko Sule yashaka gufasha babiri, uririmba imiziki ntivyakunze, sinzi impamvu bavanye.
Unakumbuka walikutafuta ilikuwa ni mwaka gani?
Sinibuka, ariko ndibuka umengo ni muri 2021.
Okay, mwaka juzi hapo. Okay.
Rero ndagira ubwo buntu, aranyizera, niho nasha nandika indirimbo, arambwira tuje gukora. N'ubu turacari kumwe. Ya, ndabishimira Imana, aritanga kugira ngo novuga ngo kugira ngo amfashe, si we yavyitumye, hari impamvu Imana yabikoze.
Okay.
Yego.
Kwa hiyo kitu gani ambacho ameshakusaidia sana ambacho unasema kwamba si hapo huyu jamaa amenisaidia sana. Kitu kikubwa sana ambacho unaweza kukielezea hapa ni nini?
Yarantwaye muri studio izimvye.
Wow. Sijui ngapi? Ya gharama yake ilikuwa ni ngapi?
Ni 200,000 kwa Masterland. Kandi yarantwaye, ryari rya mbere je ngiye muri shooting iwanje. Kandi ndamushimiye.
Wow.
Yego.
Ulikuwa unafikiria hichi kitu ambacho amekifanya ni kitu ambacho ulikuwa na zania tu kwamba kitatokeaga au ni wewe kwako ambacho kilitokea ulihisi kwamba ni muujiza? Ni kitu ambacho ulikuwa unatarajia kukipata au ni kitu ambacho kilikuja kama vile muujiza wa Mungu?
Impamvu natahuye yuko ari Imana yamuhagurukije nuko ntidusenga hamwe. Uravye naho yoba asenga kugira ngo yumve gufasha umuririmbyi wa gospel, ni ikintu kidatahuritse benshi kibatangaza. Rero yahagurutse mu gihe ciwe. Hari abantu tuba dusengana biba bikwiye ko badufasha bagashigikira impano zacu, ariko ukaca usanga abantu ntibabibona. Rero Imana kugira ngo igushyitse mu kibanza yifuza kubamo, n'uri kure, n'usenga he muri ya église nyine tutamenyereye, birakunda ko agushigikira kandi mu bintu by'Imana, kuko abahagurukijwe n'Imana.
Okay.
Yego.
Kwa hiyo kuko kuenda kuimba kwenye studio kubwa kama ile kwako ilikuwa ni muujiza?
Je vraiment nararyohewe ko sinari bwari nahora ndirimba Yego vraiment.
Ulikuwa hakutegemea kabisa. Okay, neno moja basi kwa Sule ambaye anakuangalia sasa hivi.
Je Sule vraiment ndamushimiye. Niba nkora ndamubabaza ambabarire, kubera naziba zidasikana amahembe, ndamwubaha cyane.
Big up sana brother Sule. Umemfikisha sasa Sandra kwenye kitu ambacho alikuwa hategemei. Big up sana bro. Basi sasa Sandra, mimi nataka nifahamu kutoka kwako. Mara nyingi sana ukishapita sehemu unakutana kuna ubishi, kuna utata, watu wanazungumza kusema kwamba waimbaji wa gospel wa Rumonge hawapendani, hawana umoja. So ukisikia watu wanabishana hivyo, wewe unaweza kuwajibu kitu gani?
So jewe ico nobivuga ko nimba bavuga yuko badakundana,
Hamna umoja, yani ule ushirika.
Ahubwo abo baba bariko barabivuga nuko bo batarukundo baba bafise. Ko nka jewe novuga ngo turakundana, hari bamwe bamwe dufatana mu mugongo. Rero udakundana ntakundana, nta rukundo afise, urufise ararufise. Yeah.
Lakini ukweli ni kwamba nyinyi mna umoja.
Twe turakundana, kandi abo usanga bariko baravuga ko tudakundana, nta bikorwa byabo biba bigaragara bihari.
Sasa Sandra, nataka sasa nifahamu, okay? Kwa kitu ambacho unahisi kwamba mliwahi kukionyesha mbele za watu, kinaonyesha kwamba vile hapa kuna upendo. Ni nini kwa upande wako?
So ico novuga icya mbere na mbere, mpereye kuri Aimable mu gikorwa ciwe, turafashanya, ari gufata backing canke umutelefone ngufasha muri iki gikorwa, turitabana, nta bintu bwa ngo siho ndi, oya vraiment. Ico twe hagati yacu rero hari ibanga abantu badatahura, babandi batari muri ico gikorwa cacu. Kandi abantu bavuga ko tudakundana si abari muri ibi bikorwa, ni babandi babirabira inyuma, baca bibaza ukundi kuntu, ariko twese uko turi.
Okay. Kwa hiyo sasa Sandra, mimi nikikualika kwenye evenement yangu, wewe hakutakuwa tofauti kidogo? Ha?
Noza.
Unaweza kaja.
Noza, ariko urumva ko nsuwe
Unaweza kunipa masharti gani ili niyazingatie?
So je ico novuga, noguha woshikira umfata mu mugongo, kuko ndase umuvyeyi amfashe mu mugongo, ukamushikira akwemereye kugira ngo amenye aho ndi. Urumva umwana ashobora gufata urugendo umuvyeyi atabizi, hama n'amahoro menshi muyaze, je noza nkakora igikorwa.
Okay. Sasa Sandra, basi tumeona mwaka huu unaenda kuisha, si ndio? Lakini katika mwaka huu uliachia nyimbo, mwaka jana uliachia nyimbo yako moja, eh? Na huu mwaka tena umeachia Ubuntu, si ndio? Na mwaka huu unaenda kuisha. Tutarajie kitu gani kutoka kwako katika mwaka huu?
Uyu mwaka bikunze ndashobora kurekura indirimbo zibiri gushika mu 12.
Kabla mwaka hujaisha. Okay.
Rero biravana byose n'urutonde dupanga. Si uvuga indirimbo ko zitahari, zarakozwe. Rero ibintu byose ni mu rutonde, ni buke buke. Yego.
Tutarajie kuona kolabo na msanii wa hapa Rumonge?
Je ico novuga, si ubaye uwa mbere ukimbajije. Jewe ndacari umuririmbyi mutoya. Novuga yuko ariho ngitangura, ntarageraho niyumvira yuko noca mpera hejuru.
Unajikubali kama na wewe ni mwimbaji mdogo?
Ego.
Unakubali hivyo?
Ego.
Kwa nini?
Impamvu ni kubera basi ndacari muto, ndacakeneye gukora. Impamvu uvuga ndi muto, hari ibindi bikorwa.
Lakini una jina sana hapa sasa Sandra. Unaponiambia kama wewe ni mdogo unanichanganya.
Oya, basi impamvu ndabivuze uko nuko hari ikindi kibanza nshaka gushikako. Rero ico kibanza ntaragishikako.
Ni kiwango gani hicho?
Eh?
Ni kiwango gani hicho kiwango?
Hari iyindi fasi basi nawe aho uri hari ahandi hantu wifuza gushika.
Mimi?
Eh. Uri par exemple uri mu ishuri, uri mu 9 ushaka Imana igushikane muri 11, uri muri 11 ushaka Imana igushikane muri 12. Nanje aho
Kwa hiyo okay, hapo hapo. Kwa hiyo kwenye hicho kiwango kwenye shule darasa, wewe unajiona unajipata uko wapi hapo kwenye kiwango cha darasa?
Je novuga ngo basi ndacari mu wa mbere.
Eish.
Shaka kuja mu wa kabiri.
Aish.
Rero kubera intambwe ikiri ndende, sinoca niyumvira ngitangura ngushaka gukorana naka naka arafise aho yakoze, nanje shaka kugira urundi rugero hama kugira ngo ce dukora nanje ifise ibikorwa byitirirwa Sandra nakoze, pana nishimikije naka.
Okay, basi ukishakuwa ni kolabo gani ambaye mtu wa kwanza kabisa kumshirikisha kwenye nyimbo yako itakuwa ni nani?
Oya, nzobimenya muri ico gihe kuko ivy'ejo biraba ejo nyene. Sinoca mpanga ngo ndabishitsemwo, manza gupanga ibindi.
Okay, lakini wakisha kutoa Sule akitaka kukufanyia kazi, akitaka kuongeza kile kitu kikubwa ambacho anafikiria kukifanya, anakwambia option, anakwambia uchague kati ya waimbaji ambao wanatamani unataka wewe akufanyie nguvu ili wewe ufanye naye kazi. Katika waimbaji wa Tanzania, wa Rwanda na wa Kongo, ungependelea waimbaji wa wapi?
Abanyarwanda.
Usisemi. Na kama huko Rwanda ni nani?
Oya. Oya, sinobavuga, gusa barahari ndabashaka.
Urabashaka.
Rero sivuga ngo nubu nakubwiye ko nkiri hasi mu gihe canje nyene co kubibamwo.
Wewe unajisikiaje ukiangalia nyimbo za kina Dorcas na Vestine?
Ndaryoherwa.
Unajua yega.
Eh.
Ni kitu gani ambacho kinakufurahisha kwao?
Na turangana, turi mu runganwe rumwe, kandi baririmba indirimbo zihimbaza Imana. Kandi turanangana, ndaryoherwa. Nta bandi baririmbyi benshi ndabona bangana nka jewe bariko barakora cyane nkabo. Rero ndabakunda.
Kitu gani ambacho kinakuinspire sasa kwako? Kwao.
Kuri bo ni nuko ikinyinspira kuri bo nuko mu gihe cawe uko ungana kose Imana iguhagurukije ushobora gukora, itaravye ngo uri muto canke uko ungana, iguhagurukije urakora.
Okay. Basi tunashukuru sana sasa Sandra kwa hayo machache ambayo tumeyafahamu kutoka kwako, si ndio? Nadhani kwamba hata siku nyingine tukikutafuta tutakupata kwa wakati, si ndio?
Ndiyo.
Basi kwa mwisho kabisa naomba tuchukue nafasi hii chache tu. Sijui kama umejipanga namna gani, lakini mimi nataka nifahamu kutoka kwako. Kitu ambacho ni chepesi sana kwako kati ya kuabudu, kusifu na kuhubiri. Ni kitu gani ambacho kwako hapa ni chepesi? Kati ya kuhubiri, kuabudu na kusifu. Kwa muda wowote mtu akikufuata sasa hivi anakuambia hubiri, abudu, sifu.
Abudu.
Kuabudu. Okay. Basi kwa sekunde chache naomba tuingize katika uwepo. Sijui umejiandaa vipi?
Nyimbo yangu au ya wengine?
No, sijui. Nataka tu mwabudu Mungu sasa hivi nikusikie.
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu.
We. Nakuelewa. Wow.
Akisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna.
Amen, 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 amen. Asante na heshima, asante kwa kuwa tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu, na pia na tunashukuru pia kwa kwamba ulikuwa pamoja nasi katika kipindi chetu pale tulipoanza. Na sasa hivi tumefika katika ukomo. Big show, una subscribe na una share na una comments. Yeah, ni leo kwenye Chris TV nilikuwa pamoja na Mama Sandra, Sandra Worshipper, right? Na sasa hivi kuna mambo mengi sana ambayo ametujuza kutoka kwa kupitia yeye, na kuna mambo mengi ambayo tulikuwa tuyafahamu, lakini tumeenda kuyafahamu. Big Show, unabaki pamoja nasi, una subscribe ili ujiunge kuwa na familia wetu.
Thank you. Asante sana.